Ebana, hu hali gani? Ni kwambie tu so kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification baada ya kengele kuja. Ishaboy hapa Masesyo Online TV all the way from Tanzania 255. Ya na today tutamwongelea mwanadada na Bongo Movie ambao wametikisa kipindi cha nyuma, na muongelea Ray Kigosi na mpenzi wake Chuchu Hans. Chuchu Hans ni mke wa Ray Kigosi kama tunavyojua, as you know, tuwasikilize wote hapa.
Huko yeye ndo amekutuliza.
Yashapita, yashaisha.
Eh?
Yashapita haya, ndo yaani umenipigia kuniambia hicho, si ndio?
Mimi na mimi nimesema kama Mama Khadija Kopa amekuja na amejitahidi kukuweka sawa, na mimi pia nimeamua nije pia nikushauri,
Asante kwa ushauri, unanitosha mama Sudi, utanishauri nini zaidi ya umbea? Sitaki.
nije kukupa nguvu.
Nguvu ya nini?
Nguvu tu, yani kwamba usione labda ndo maisha mwisho, kama hivyo umeachwa na Ray,
Hamna, maisha yanaendelea.
maisha yanaendelea. Yuko na nani yule jamaa?
Nani?
Ray.
Kuja na kuheshimu, ndo katia simu, niambie kitu cha maana.
Sawa sawa, manake do mimi nilisikitika sana alivyoandika kwamba mwanamke mjinga huivunja ndoa yake mwenyewe. Huyo mwanamke mwenyewe ndo wewe huyo.
Si swali atakuwa alijibu Ray, sidhani kama mimi natakiwa nijibu.
Lakini naona yani kama kuna vijembe vya huku na huku, huwa unapiga na yeye anapiga.
Sijui sasa. Mimi siwezi kuongea chochote.
Unampenda Ray?
Sudi, swali gani unauliza wewe mama Kerei, shemeji yangu au nani?
Ray Kigosi unampenda?
Kwa kama ningezaa naye.
Eh?
Kama ingekuwa simpendi ningezaa naye. Wafikiri kuzaa na mtu kazi ndogo eh?
Sio kazi ndogo. Lakini hapo kati si mliachana?
Si wajumbe wenyewe mmesema sisi tutabisha sisi wakina nani, wakati wajumbe mshasema. Nachosema nyie ndio hicho hicho.
Alafu mmerudiana.
Rudi, kwaheri.
Au ndo yeye hataki mrudiane? Halo?
Naye namshukuru Mungu.
Nilikuwa naongea na Chuchu hapa, Chuchu Hans.
Ah, eh.
Akanasema yani umemtia moyo mpaka zile fikra mbovu mbovu akaziacha.
Eh, sana.
Ndio nikasema hapa nikupigie mama yangu tukupongeze kwa kumuokoa.
Alikuja nyumbani jana tukazungumza mambo mengi, basi yakaisha, naona yameisha, moyo wake umeridhika.
Ila Ray Kigosi anamtesa sana moyo wake.
Ndio mapenzi yalivyo babangu, kumtoa mtu ukiwa unampenda ndio hivyo tena.
Sawa sawa.
Ah, ah.
Haya mambo ya kusuluhisha migogoro umeyasomea eh?
Wala sijasomea. Unajua sisi tumekaa na bibi, tumelelewa na mabibi zetu wa kizamani. Kwa hiyo mambo mengi tulikuwa ananifahamisha, ananifundisha, na alafu na mwenyewe busara zangu jinsi nilivyoishi na watu. Kwa hiyo napata maneno mengi kwa wazee. Kwa hiyo ndio maana nakuwa na nafasi ya kuwashauri watu. Watu wengi nawashauri tu mimi mwenyewe binafsi wananiomba na washauri. Wengine nawashauri hata bila kuniomba, nikisikia tu na matatizo.
Sawa sawa. Na mimi mwenyewe nitakufuata unishauri.
Inshallah hamna shaka.
Maana huu umbea huu watu wananisakama sana kwa ajili ya umbea.
Inshallah haya.
Okay, lakini mlimaliza vizuri na Chuchu Hans.
Tumemaliza, ameridhika, ameondoka ameridhika, mpaka mwenyewe amesema basi mama, naanza kushughulika na kazi zangu, na kesho amezindua kini, na mimi nikamwambia nitakuwepo.
Kilichokuwa kinamtatiza hasa yule nini?
Yeye mambo yao tu hayo ya maisha yao tu, lakini kuhusu habari ya kupendeza.
Uti alikuwa.
Sijui. Wewe tena Sudi, sitaki mambo ya watu. Mimi mama yake kani huku kuja kuniambia kwa mimi sitaki kutoa siri zake. La kusema hivyo kwa nimezungumza naye nikasema kwa sababu hicho sio siri. Lakini mambo mengine pia tuachie mimi na mwanangu. Wenyewe tumeridhiana na mama yake wa hiari.
Nikisema.